Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribisha sana kwenye channel yako ipendwa Mnyasa Media. Niko na shabiki wa Simba KY Mziwanda, naenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoikumba klabu ya Simba lakini na watani zao Young Africans. Dada, habari za muda huu?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Hongera na ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Naona timu yenu inafanya vizuri sana.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu inaendelea vizuri, tunapata kila ambacho tunahitaji, lakini bado tunaendelea kuitengeneza timu kama ambavyo ndio kauli mbiu yetu ya safari hii kwamba timu yetu bado ni mpya na tunahitaji muda wa kutosha, hususani kwa mwalimu na mashabiki pia tunahitaji tuwe na subra. Naamini kabisa chini ya kocha Fadlu akipatiwa muda, basi Simba itaendelea kuimarika. Kwa hiyo unachokiona sasa hivi kwa Simba ni kwenye harakati za kuitengeneza Simba iliyokuwa bora. Nafikiri hata asilimia 30 bado haijafika. Kwa hiyo tupo tunasubiri, tunampa muda mwalimu kwa kile ambacho anakwenda kutengeneza, na sisi tunaamini kwamba tutatengeneza timu iliyokuwa bora zaidi.
Tumeona mmecheza mchezo wa kimataifa, mmeshinda goli moja dhidi ya FC Bravo, lakini kuna mashabiki wamelalamika kwamba mmeshinda ushindi mwembamba wakitegemea labda nyumbani mngeshinda goli nyingi, na ukiangalia kiwango cha timu ambacho mmecheza nacho kwenye lenki za FIFA na CAF mmeiacha mbali sana, lakini mmeshinda goli moja tu tena kwa mkwaju wa penalti. Kwa nini?
Kwanza nafikiri malengo yalikamilika. Yes, this main target ilikuwa ni alama tatu na hiyo ilikamilika. Swala la performance ya timu, of course kila mtu to be honest mwenyewe sikupendezwa. Timu ilikuwa na performance nzuri kipindi cha kwanza. Kitu ambacho kilinikera mimi ni namna ambavyo timu ambayo ilikuwa inatafuta nafasi, inatengeneza nafasi nyingi, clear chance, lakini inashindwa kuzitumia. Hicho ndio kitu ambacho mimi kimenikwaza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hatukuwa na umakini wa hali ya juu. Yaani tulikuwa kwenye kiwango kizuri, lakini swali lililokosekana lilikuwa ni umakini wa wachezaji, kujua kwamba ni wakati gani pasi fulani inatakiwa izalishe kitu fulani. Hicho ndo ambacho tulikuwa tumekikosa. Lakini swala la target imekamilika na hakuna ambacho tunawadai wachezaji, lakini cha kuwasisitiza ni kwamba wanatakiwa waongeze umakini hususan kwenye haya mashindano. Haya mashindano yanahitaji magoli mengi. Haya mashindano yanahitaji alama tatu. Na sisi tumesema kwa Mkapa piga ua garagaza, alama 9 wataziacha nyumbani. Yes, tunaenda kupambana tupate alama moja ama mbili, basi tuendelee na awamu ambayo inafuata. Kwa hiyo binafsi yangu mimi wala sikuumia kwa performance, bali nimeumia kwa namna ambavyo timu ilikuwa inaweza ku create chance lakini ilikuwa inashindwa kuzitumia.
Tumeona Simba imeonekana kusajili wachezaji vijana na kwenye ligi hamjapata matokeo mabaya sana licha ya kupoteza kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans, lakini wengi wanategemea labda impact kubwa ya kina Fernandes Mavambo, akina Awa, lakini siku ile tumeona wachezaji wanakuja kwenye boksi wanashindwa kulenga mashuti kwenye lango, lakini mechi akaibeba Musa Kamara. Wengi wana hofu labda mechi ya marudiano na FC Bravo mnaweza mkachezea bao nyingi.
No, nafikiri ni mwalimu ameliona hilo, ni swala la kufanyia tu marekebisho hayo ambayo yametokea. Ni swala la umakini tu ndio ambacho kilikuwa kimekosekana. Lakini kuhusiana na quality ya mchezaji mmoja mmoja, FC Bravo hawajaizidi Simba. Yes, yani tukisema tuanze kuhesabu quality ya mchezaji kuanzia goalkeeper, viungo wa kati, mabeki na nini, bado MC Bravo haijaizidi Simba Sports. Kwa hiyo mwalimu akiweza kulitibu hilo tatizo la kuongea na wachezaji wake, ni swala la kuongea nao tu na kuelekeza namna ambavyo wanatakiwa wafanye kwenye wakati gani na wafanye jambo gani, basi kila kitu kitaenda sawa. Of course Kamara alibeba mechi na tunafurahi kwa sababu ni goalkeeper wetu, analipwa mshahara na Simba Sports na ni haki yake kuibeba Simba katika mabega yake. Yes, kwa hiyo kilichotokea wala hakina mashaka. Kwa hiyo kikubwa ni wachezaji waongeze umakini basi.
Tukienda kwa watani zako Young Africans, tulimwona afisa habari wa klabu Young Africans Ally Kamwe akiweka maneno ya kuwaaminisha mashabiki kwamba wangeweza kushinda mchezo dhidi ya Al Hilal. Alinukuliwa akisema kwamba hawako tayari kufungwa mara tatu mfululizo, yani kupoteza mechi tatu ndani ya klabu Young Africans hususan katika mchezo ule wa Al Hilal. Lakini tunaona Al Hilal waliweza kushinda goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watani zako Young Africans walifeli wapi?
Kwanza swala la Ally Kamwe kuzungumza, unajua Ally Kamwe ni afisa habari wa Yanga. Ameajiliwa pale sio kwa sababu ya kusema eti kesho tunaenda kufungwa. Hakuna msemaji wa hivyo. Hata sisi Tumeteseka misimu mitatu. Msemaji wetu hakuwahi kusema tunaenda kucheza mechi tutafungwa. No, no, no. Alikuwa anatutia moyo wana Simba na tulikuwa tunatembea kwenye imani yake. Na tumepitia kipindi kigumu, lakini still tuko strong kwa sababu ya msemaji wetu. Kama yeye ameamua kuwa strong, basi sisi ni wakina nane ambao mara nyingi amekuwa akizungumza na sisi, kwa nini tusiwe imara? Kwa hiyo Ally Kamwe ni msemaji wa klabu. Nafikiri kinachowasumbua Yanga ni kwanza age ya wachezaji wao. Age yao imeenda sana. Mtu kama Aziz Ki kiwango kimeshuka, yani lazima akubali. Ni wakati, ni mimi ningekuwa kocha, ingekuwa ni wakati sahihi wa kumpa Clatous Chota Chama nafasi aonyeshe pale. Aziz Ki angekaa benchi. Kwa hiyo kilichowakuta ni matunda ambayo wameyavuna wao, wameyapanda wao wenyewe. Ndicho ambacho wamekivuna. Ukipanda mahindi usitegemee ukavuna matango. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Yes, na watu wanasema mwenye kilanga hapoi pole kwa sababu matatizo kajitafutia. Kwa hiyo nafikiri hawajachelewa, nafasi bado ya kurekebisha makosa yao, lakini wasiende na zile nadharia kwamba sisi ni nini, sisi mdomo wao ulizidi sana. Yaani mdomo ulizidi kuliko uhalisia. Uzuri mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Unachezwa hadharani, watu wanauona. Kwa hiyo mdomo ulikuwa mwingi, yani talabu zilikuwa nyingi kuliko vitendo. Kwa hiyo wapunguze tantalila. Yes. Kwa hiyo na safari hii wamesajili wachezaji kwa mihemko. Hawakusajili mahitaji. Simba Sports imesajili mahitaji ya timu. Imeondoa wachezaji takribani 7 kwenye kikosi cha kwanza na imeweza kusajili wachezaji wapya. Kwa hiyo mahitaji ya mwalimu yamezingatiwa na tunaamini dirisha dogo pia tutafanya maboresho kidogo, mambo yasiwe mengi. Kwa binafsi sina mashaka na kikosi changu, lakini ndugu zetu inabidi wapambane sana. Otherwise waondoe wale wazee wao wote ndio timu inaweza ikarudi.
Umesema siku ile angemtumia Clatous Chota Chama kwenye kumwanzisha kwenye ile mchezo dhidi ya Al Hilal, lakini huyu Chama anatajwa kwamba ni mzee na nyinyi watu wa Simba mnasema Chama amezeeka, hafai tena kuchezea ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya timu hizi kubwa, angalau aende timu ndogo labda.
No, no, no. Anafaa kuchezea nyuma mwiko na ndio maana wamemchukua. Kwetu sisi tulishamtumia, muda wake umekwisha, basi tumeachana naye. Sasa hivi sisi tuna Dibra Fernando Mavambo, tuna Charles Ahoua, wao wanaye huyo Chama. Na mimi nimezungumza ni kwamba Aziz Ki angepumzika, at least wangempa nafasi mzee mwingine akapambana na yeye kidogo kupigania.
Huyu Aziz Ki nasikia nyinyi mmemtuma jasusi kule akamalize kiwango.
Hapana, ni masuala tu ya kutania taniana, lakini kitu cha kwanza cha mchezaji ambacho anatakiwa kukihakikisha anakifanya ni kujitunza. Yes. Watu watakuwa wanauliza kwani Tshabalala au mimi sijui hivi na hivi hivi na hivi ashuki kiwango na nini. Mchezaji unatakiwa ujitunze. Ndio maana nakwambia mchezaji lazima ujitunze. Yes, lazima ujitunze. Yaani ukishakuwa top alafu ukaingia kwenye vitu ambavyo unaona kabisa vinakwenda kuua career yangu, inabidi ujitunze. Kila siku tutasema kina Tshabalala ni wachawi, kila siku tutasema mchezaji fulani ni mchawi, mchezaji fulani mbona haumii na nini. Wachezaji wanajitunza na mpira unahitaji sana kujitunza. Kwa hiyo wapunguze hivyo vitu, wapunguze. Lakini pia mimi nawashauri tu warudi chini, wazungumze vizuri na mzee Magoma, wanaweza wakapata mwafaka wa timu yao, kwa nini naenda hivi,
Unataka kuniambia kwamba mzee Magoma ndo anasababisha haya yanayotokea ndani ya klabu ya Young Africans?
kwa sababu ni miongoni mwa muasisi wa Yanga. Kwa hiyo wakae wamzungumze naye.
Kwa hiyo Magoma pengine amepiga ile kurujuani aliyoisema.
Si alisema kurujuani afu watu wakachukulia poa.
Haya maneno tunasikia kwamba Magoma amesema mpaka mechi 5 zipite ndo Yanga akifungwa pengine atapata akili. Hayo ni ya kweli?
Acha tumwachie mzee wa kurujuani, yeye ndo anajua ni ya kweli au ya uongo, lakini sisi tunajua kurujuani inafanya kazi.
Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi la Yanga, vipi Young Africans watani zako unawapatia nafasi ya kwenda robo finali?
Nafasi wanao kama wataamua kukaa vizuri chini kuzungumza na mzee Magoma, wanaweza kupata nafasi hata nafasi ya tatu huku.
Nafasi ya tatu si maana yake wanaishia makundi.
Sawa, kwani kuna ubaya? Kwani wao kuisha makundi ni jambo baya kwao? Sio jambo baya.
Wao wanawakilisha Tanzania lakini
Sasa ndio imefikia sasa timu yao haiwezi kwenda huko, utaforce. Hauwezi kuforce.
tukiangalia upande wenu nyinyi Simba, tumesikia sikia kwamba mnataka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unafikiri kwa kikosi ambacho mlichonacho bila kuongeza vyuma dirisha hili dogo la usajili, mnaweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika mbele ya Zamalek?
Yes, inawezekana, ni kupambana tu. Kupambana, kuwa wamoja. Sisi mashabiki tu play part yetu, wachezaji wa play part yao, viongozi wa play part yao. Dua ziwe za kutosha. Sisi hatujidungi sindano wala hatutumii ulozi, uchawi, sio na nini. Haya. Sisi tunatumia vipaji na talent za wachezaji wetu.
Kwa hiyo nafikiri kila kitu kinawezekana. Hakuna ambacho hakiwezekani, kinawezekana. Kwa hiyo kwa hichi kikosi hichi cha Simba Sports, hiyo inawezekana kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni swala la muda tu.
Zamalek ya moto sana msimu huu.
Sawa. Si kuna timu ya moto kama Al Ahly? Sijaona, maana yeye ndio giant wa Afrika.
Umesema wengine wanajidunga, na kina nani hao wanajidunga?
Ni Yanga.
Wanajidunga wapi?
Si sindano.
Hizo sindano zinafanya kazi gani?
Hatu labda tuwaulize sasa wao. Yaani wao bila sindano, bila uchawi ni sawa sawa na lipuli tulilochangamka basi.
Mechi ya dabi mara nyingi wanapita mlango wa nyuma au hawapiti ule mlango rasmi ambao bodi ya ligi inauandaa kwa ajili ya timu kupita katika mlango ule. Hiyo ni kwa nini?
Na sasa tuwaulize, ndio maana nakwambia ni wachawi. So walipiga faini milioni 10 kwa ajili ya uchawi.